Naitwa Tabibu Lois, ni ukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Tumia mkojo wako kumfanya mpenzi wako akupende. Mkojo wako una nguvu za mapenzi. Ukija katika akaunti yetu ya YouTube, tafuta video za mkojo, utaona jinsi watu walivyo comment nguvu ya mkojo kumrudisha mpenzi, mwanamume aliyemuacha, mwanamke aliyemuacha kwa miaka anarudi. Mara nyingi inachukua wiki siku 7 mpaka wiki 6. Mkojo unatenda miujiza sana, unatenda maajabu. Lakini inatakiwa iwe ni mkojo wako mwenyewe. Mkojo wako mwenyewe. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kufanya mpenzi wako akupende kwa kutumia mkojo wako mwenyewe. Utatakiwa uende ukashiriki naye tendo la ndoa. Hakikisha unalala naye mpaka asubuhi. Itakapofika saa 9 au saa 10 alfajiri, umeshafanya naye tendo la ndoa, nenda kakojoe. Jitahidi ubane mkojo wako mpaka saa 9 au saa 10. Sio unamaliza tu kufanya tendo la ndoa hapo hapo unakimbia kwenda kukojoa. Hapa tunatengeneza dawa sasa kwa nguvu ya mkojo wako mwenyewe kumiliki mpenzi yoyote unayemtaka. Kwa hiyo ukishaenda ukojoa ile saa 9 alfajiri, kojoa mkojo uweka kwenye kopo. Mkojo kwa mfano uko namna hii. Huu ni mfano wa mkojo wa alfajiri, umetoka kufanya tendo la ndoa na mpenzi wako. Ama unaweza ukamwamsha uhakikishe unafanya naye tendo la ndoa muda huo saa 9 au saa 10. Halafu utachukua jina la huyo mpenzi wako. Utachukua maka peni nyekundu. Hii ni kalamu nyekundu. Utaandika jina la mpenzi wako, litaonekana namna hii. Halafu utachukua mkojo wako wa alfajiri. Uta manifest, utachant. Utasema, kwa nguvu ya mkojo wangu ninakumiliki mimi, wewe fulani. Unamtaja jina. Kwanza unataja jina lako, mimi fulani. Kwa mfano naitwa Lois. Ninakumiliki wewe fulani. Kwa mfano mpenzi wako anaitwa Edward. Kwa nguvu ya mkojo wangu unipende, unifurahie, usisikilize mwanamke mwingine yoyote, na hakuna kuondoka tena kwangu. Chukua hii karatasi, weka ndani ya mkojo wako mwenyewe wa alfajiri. Iwe ni karatasi ndogo, hakikisha inazama. Hii manifestation utafanyia nyumbani sasa, au akitoka huyo mpenzi wako. Utachukua chumvi ya mawe kijiko cha chakula. Weka kijiko cha chakula. Hii ni chumvi ya mawe, si salt, chumvi ya mawe. Kama huwezi kupata chumvi ya mawe, tafuta Himalayan salt ama pink salt. Utaanza kutikisa kila siku asubuhi na jioni, na manifest kwa nguvu ya mkojo wangu na tendo la ndoa tulilofanya, kuanzia leo ninakumiliki. Na ndio maana huwa tunashauri sana, kama upendipendi sana, upunguze sana kufanya tendo la ndoa. Unaweza ukajikuta unamilikiwa na watu wengi mpaka ukachanganyikiwa. Kwa hiyo ninakumiliki kwa nguvu ya mkojo wangu. Usifikirie mwanamke mwingine au mwanaume yote zaidi yangu mimi. Lois. Unataja jina lako. Wewe fulani, kwa nguvu ya mkojo wangu mimi, kokote uliko mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, urudi kwangu, uende, urudi, uende, urudi, usinisahau. Utatikisa hivi asubuhi, unamuita mara 7 na jioni mara 7 kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 kamwage huu mkojo kwenye mti au maua yaliyostawi vizuri. Huyu mtu atakutafuta. Ukiona anachelewa, endelea kwa wiki 6 mfululizo. Lakini pia wakati mwingine unakuwa unamshtua shtua hata kwa message. Unaweza ukamshtua kwa message, universe ikamrudisha haraka sana. Lakini usimshtue mpaka siku 7 zipite. Huyu mtu hata aende wapi, lazima atarudi. Hii ni nguvu ya kutumia mkojo wako mwenyewe kummiliki mpenzi unayempenda. Hakikisha wewe unampenda. Lakini pia ukiona wakati mwingine mpenzi anakuacha, jua mwili wako una nuksi, una mikosi. Tunazo dawa pia za mvuto. Lakini pia unaweza kutumia chumvi ambayo kuwa unaoga mara kwa mara kwa ajili ya kuondoa manuksi nuksi. Kwa hiyo ndio nguvu ya kutumia mkojo wako mwenyewe. Mkojo unaweza kumrudisha hata mpenzi aliyekuacha, unamuita kwa muda wa wiki 6. Kila baada ya siku 7 unabadilisha, unaweka mkojo mpya. Kila baada ya siku 7 unabadilisha, unaweka mkojo mpya. Na huyu mpenzi atarudi kabisa na utammiliki. Na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali.
Na kwa wale wanaotaka kujifunza kutibu magonjwa sugu, nitaanza kufundisha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitaanza kufundisha jinsi ya kutengeneza dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Utajifunza kutibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, mgonjwa anapona, anakula kila chakula. Utajifunza kutibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, mirija kuziba, uvimbe kwenye vifuko vya mayai. Tunazo dawa zinaondoa uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7. Utajifunza kutibu uvimbe wa tezi dume, prostate. Hii inawapata wazee, ugonjwa wa kuziba mkojo. Ukiwahi mapema, hatua za mwanzo, kabla hujawekewa mpira wa catheter ukojorea, hii inapona kwa 100%. Tunazo dawa kwa ajili ya kutibu hernia, pia bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2 unapona, na utajifunza pia katika grupu ya WhatsApp. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, moyo uliopanuka kwa ajili ya presha. Mgonjwa aliyepigwa stroke kama anaweza kula chakula ni dozi ya miezi 2, lakini kushusha presha, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja. Na tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana na macho yanayoota vinyama hapa kwa jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja, lakini kama unavaa miwani ni dozi ya miezi 3. Tunazo dawa kwa ajili ya meno na magonjwa ya kinywa, matonsils, dozi ya wiki moja. Tunazo dawa za kifafa, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa za pumu, asma, mafua sugu na kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, lakini pamoja na dawa za nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi anayekusumbua. Wakati mwingine wapenzi wetu wanaweza kama amefanyiwa madawa huko, amerogwa, amechanganywa. Ipo dawa ya kumtuliza, dozi ya wiki 2, anatulia, anakupenda. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto. Unataka uwe na mvuto mkubwa, ukifika mahali watu wakupende, watu wakusikilize, watu wafurahie kutumia fedha zao. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto pia. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara. Unachoma pale kwenye eneo lako la biashara, inavuta pesa na wateja wenye pesa. Tunazo dawa za matatizo sugu mbalimbali na tunatuma popote Afrika, eti Afrika, popote duniani. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.